A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Tasin, tilka ayatul Qur'ani wa kitabin mubin. Tasin, hizi ni aya za Qur'ani, kitabu kilichojaa kila yenye faida na kitabu kielezacho kila linalohitajiwa katika dini. Hudan wa bushra lilmu'minin. Hii Qur'an ni uongofu na habari njema kwa wanaoamini. Alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun, ambao wanasimamisha sala na kutoa zaka, na wao wanayakini na akhira, wanaiyakinisha, wanaikubali akhira. Innal ladhina la yu'minuna bil akhirati zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun, kwa hakika wale wasioamini akhira tumewapambia vitendo vyao vibaya wakaviona vizuri, basi kwa hivyo wanaduala tu katika hayo mabaya yao. Ulaika alladhina lahum su'ul adhabi wa hum fil akhirati humul akhsarun, hao ndio watakaopata adhabu mbaya na hao katika akhira ndio watakaopata hasara zaidi. Wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim, na hakika wewe unafundishwa Qur'ani inayotokana kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma mjuzi. Idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun. Kumbuka Musa alipoambia ahli yake, hakika nimeona moto, sasa hivi nitakuletea habari au nitakuletea kijinga kiwakacho ili mpate kuota moto. Falamma jaaha nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin. Basi alipoufikia ilinadiwa, amebarikiwa aliyomo katika moto huu na aliyoko pembeni mwake, na vile vile ametukuka Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu wote. Ya Musa innahu ana Allahul Azizul Hakim. E Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hikma. Wa alqi asak falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqqib ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursalun. Na itupe fimbo yako. Akaitupa. Alipoitupa iligeuka nyoka. Alipoiona ikiyumbayumba kama nyoka, aligeuka kurudi nyuma mbio, wala hakungojea kusikia maneno anayotaka kuambiwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, E Musa, usiogope, bila shaka mimi hawaogopi mbele yangu mitume. Illa man zalama thumma baddala husnan ba'da su'in fa غفور رحيم. Lakini aliyedhulumu nafsi yake kisha akabadilisha wema baada ya ubaya, nitamsamehe, kwani mimi ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Naingiza mkono wako katika lisani ya kanzu yako, utatoka mweupe pasipo ubaya. Ni katika ishara miujiza 9 kwa Firaun na watu wake. Hakika wao ni watu wenye kutoka katika taa yangu.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Basi zilipowajia ishara zetu zionyeshazo njia ya haki, walisema huu ni uchawi dhahir, kiini macho kilicho dhahir.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Na wakazikanusha na hali ya kuwa nafsi zao zina yakini nazo kuwa ni kweli hayo aliyokuja nayo Nabii Musa, lakini walizikanusha tu kwa dhulma na kujivuna. Basi angalia ulikuwaje mwisho wa wafanyao ufisadi.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Na bila shaka tuliwapa Daud na Suleiman elimu kubwa kabisa, na wakamshukuru Mwenyezi Mungu, wakasema sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufadhilisha kuliko wengi katika waja wake waliomwamini.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Na Suleiman alimrithi Daud na akasema, enyi watu, tumefundishwa hata kutambua usemi wa ndege na tumepewa kila kitu. Hakika hii ni fadhila iliyo dhahiri.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Na alikusanyiwa Suleiman majeshi yake katika majini na watu na ndege, nayo yakapangwa makundi makundi katika kwenda kwake.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Hata walipofika katika bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu kuambia wenziwe, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleiman na majeshi yake, hali ya kuwa hawakuhisini, hawana habari.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Basi akatabasam, alikicheka neno lake na akasema, E Mola wangu, nipe nguvu nishukuru neema yako uliyonineemesha mimi na wazazi wangu, na nipate kufanya vitendo vizuri uvipendavyo, na uniingize kwa rehema yako katika waja wako wema.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Akawakagua ndege na asimuone kidege Hudhud. Akasema, imekuwaje, mbona simuone Hudhud? Au amekuwa miongoni mwa wasiokuwepo hapa leo?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Kwa yakini nitamwadhibu adhabu kali, au nitamchinja, au ataniletea hoja iliyo wazi ya kumzuilia kujua hapa leo.
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ بنبأ يقين.
Basi hakukaa sana, mara Hudhud akafika, akasema kumwambia Nabii Suleiman, nimegundua usilogundua, na ninakuja hivi kutoka nchi inayoitwa Saba, na nakuletea habari yenye yakini.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Hakika nimekuta mwanamke anawatawalia, naye amepewa kila kitu kinachohitajiwa katika ufalme, na anacho kiti cha enzi kikubwa.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua badala ya Mwenyezi Mungu, na shaitan amewapambia vitendo vyao na akawazuilia njia ya kheri, kwa hivyo hawakuongoka.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Shaitan amewazainishia wasimsujudie Mwenyezi Mungu ambaye huyatoa yaliyofichikana katika mbingu na ardhi, na huyajua mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Mwenyezi Mungu hapana aabudiwaye kwa haki ila yeye, Mola wa hiyo arshi tukufu kabisa.